Katika hali isiyo ya kawaida, Mstahiki Meya wa Manispaa ya Ilemela, Renatus Mulunga, amemfukuza diwani wa kata ya Kitangiri Donald Ndaro katika kikao cha baraza la madiwani kilichofanyika katika ukumbi wa mikutano wa manispaa hiyo. Baada ya kufukuzwa, diwani huyo alisimama kwa takribani dakika 5 akisubiri hoja za kumtetea kutoka kwa madiwani wenzake, jambo ambalo liligonga mwamba baada ya mwanasheria wa ofisi ya mkurugenzi wa manispaa hiyo Patrick Muhere kupigilia msumari kwamba kanuni za halmashauri za uendeshaji wa vikao hivyo hazimruhusu diwani huyo kuhudhuria kikao hicho.
Naomba nipate taarifa, mheshimiwa aliyeingia na barua ya mwaliko, kama watendaji wa halmashauri walimwalika, unijulishe. Nisaidie kwa hilo. Inawezekana ni kikao nje ya utaratibu na sistahili.
Mwanasheria, tusaidie. Hiki ni kikao tofauti na vikao ambavyo mheshimiwa diwani alizuiwa, tufahamu, au kwa vile ni kikao cha kuteua kamati za kudumu na zitakaa kwa mwaka mmoja, kama na haki na ya kushiriki tujulishe.
Mheshimiwa Mstahiki Meya.
Lakini katika kikao changu napata tabu sana, nilimwambia diwani mmoja wa kata ya Kitangiri asihudhurie vikao, napata tabu kumwona yuko hapo. Mheshimiwa Ndaro, naomba utoke nje. Ninaomba unipishe katika kikao hichi kwa kauli nilizosema pale nyuma. Nimetoa siku mbili. Sasa ajabu ni power gani iliyotumia kuingia kwenye baraza hili wakati nilikuwa nje kwa utovu wa nidhamu wa kusimama bila ridhaa yangu. Lakini kama unayo nguvu ya kutotoka nje na uniambie. Boss, una power gani? Una nguvu gani ya kuingia kwenye kikao ambacho nakiendesha mimi kwa nguvu yako?
Nina mwaliko wa kikao hiki.
Naomba utoke nje pamoja na mwaliko huo. Kama huwezi kutoka nje na useme kwamba sina nafasi hiyo. Baada ya maelezo yasema kikao kiko wazi na tuendelee. Asante sana. Karibu.
Akizungumza na Mwananchi Digital katika mahojiano maalum, Mulunga amesema uamuzi wa kumzuia diwani huyo kuhudhuria katika vikao viwili ulitolewa jana Alhamisi kutokana na utovu wa nidhamu.
Katika manispaa yetu ya Ilemela, wakati mwenyekiti anaendesha kikao, huwa tunaongozwa na kitu kinaitwa sheria, taratibu na kanuni. Diwani huyu wakati anaendesha kikao alichukua nafasi ya kusimama. Kawaida ya vikao huwa mwenyekiti anaruhusu mkono, mjumbe anaongea. Yeye nilimruhusu mara ya kwanza akaongea katika hoja ile ile, na kawaida hoja ikishajibiwa huwa inapewa mjadala. Baada ya mjadala nikaruhusu kwamba ameridhika, akawa ameridhika. Lakini raundi iliyofuata akaendelea kusimama bila ridhaa yangu. Nikamwambia naomba tafadhali tufuate utaratibu. Hakuweza kufuata utaratibu. Kilichofuata nilimwambia naomba uondoke kwenye kikao hiki, na kweli alitia akatoka, na nikasema katika hitimisho langu kwamba hatahudhuria vikao viwili mbele mfululizo. Hata cha leo nilitaka sipate haki yake, lakini nikasema nimemsamehe.
Demo nilikuwa naye sasa hivi hapa.
Kwa vikao niliyosema sihudhurie kwa mamlaka nilionayo ni kikao kilichokucha jana na cha mwisho cha leo, lakini akaingia.
Sasa hivi anaweza kuwa anataka rudi ndani kwa sababu alikuwa amesimama hapa. Sasa hivi.
Lakini nimepata habari kwamba alikuwa hakuelewa vizuri.
Kwa hiyo kwa tafsiri hiyo basi,
Kwa tafadhilio kwamba mimi baada ya adhabu ya leo ataendelea kuwa na shughuli zote za halmashauri kama kawaida.
kama kawaida, wito wako sasa ni upi kwa wale wanaoongoza?
Yes. Wito wangu kwa manispaa, kwa waheshimiwa diwani na watendaji wote wa halmashauri, hasa madiwani ambao ni wawakilishi wa wananchi, tujaribu sana kufuata sheria, taratibu na kanuni katika vikao tunavyoviendesha, na mwenyekiti wa kila wa kikao anapaswa kuheshimiwa. Hilo ndio naomba niwape rai hiyo.
Kuhusu lengo la msingi katika kikao hicho, mkurugenzi wa manispaa hiyo Modest Apolinari amesema manispaa hiyo imefanikiwa kuongeza mapato ghafi kutoka shilingi bilioni 8.5 mwaka 2020-2021 hadi shilingi bilioni 10.1 mwaka 2021-2022, sawa na ongezeko la asilimia 18.
Katika kipindi cha mwaka 2021/22 hadi kufikia Juni 30 tumeweza kukusanya shilingi bilioni 10,123,776 sawa na asilimia 105 ya lengo tulilokuwa tumejipangia. Mheshimiwa Mwenyekiti, hizi ni juhudi kubwa ambazo wote tunahitaji kupongezana. Tumekuwa na ongezeko la zaidi ya asilimia 18 kutoka kwenye kiwango ambacho tulikuwa tumejipangia, kati ya shilingi bilioni 9.66 ambazo tulipanga kukusanya kwenye mwaka huu wa fedha.
Ikiwa ni zaidi ya bilioni 1 na milioni 600 ukilinganisha na mapato tuliyokusanya mwaka wa fedha uliopita.
Katika hatua nyingine, baraza hilo limemteua diwani wa kata ya Buzuruga Manusula Lusigarite kuwa naibu meya wa halmashauri ya manispaa hiyo.
Mheshimiwa Mstahiki Meya wa Halmashauri ya Manispaa ya Ilemela, waheshimiwa madiwani na wataalamu wote, nitumie fursa hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini kubwa zaidi ni washukuru waheshimiwa madiwani kwa kuendelea kuniamini, nami niwaahidi imani ambayo mlionipa nitaendelea kuitendea haki na sitawaangusha. Mwenyezi Mungu awabariki, na kubwa zaidi kama nilivyosema, nitaendelea kuhakikisha maslahi mapana ya madiwani yanazingatiwa, lakini fedha zote ambazo tunazipata kutoka serikali kuu na mapato yetu ya ndani nitaendelea kuyasimamia kwa mujibu wa sheria, taratibu na kanuni, ili ziweze kufika mahala husika zilipokusudiwa, hasa katika kata zetu zote 19, na kuhakikisha kwamba maendeleo ya Wanailemela kwa kata zote 19 yanafikiwa.
Kutoka manispaa ya Ilemela mkoani Mwanza, mimi ni Mgongo Kaitira wa Mwananchi Digital.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.